Baada ya kifo hakuna toba. Karibu katika makala fupi kuhusu safari ya mnyama Simba ya kukosa mataji mara tatu mtawaliwa. Na sasa sauti ya mtu aliye nyikani, tengenezeni njia ya Simba, yanyosheni mapito ya Simba, inasikika. Sikieni enyi mashabiki chizi kutoka Msimbazi, kwa maana hakuna mashabiki wenye uwezo wa kuijaza Benjamin Mkapa isipokuwa ninyi. Ninyi ndiyo mashabiki bora kuliko shabiki yoyote katika nchi hii. Siwakosei ninyi wengine, ila leo nipo na mashabiki bora tena wenye tuzo ya mashabiki bora barani Afrika. Je, kuna mtu abishae? Ukibisha jua unabishia ukweli. Mimi nipo hapa kuisema kweli, kama kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Ya nini nidanganye? Twenzetu watoto wa Msimbazi. Iko hivi, Patrick Aussems, raia wa Ubelgiji, ndiye kiumbe pekee aliyechukua mamlaka ya kuitambulisha Simba kimataifa. Akaitambulisha Simba katika michuano ya kimataifa. Mamlaka yote alipatiwa ndani ya Simba na nje ya Simba. Ramani yote alipatiwa yeye. Baada ya Aussems kuondoka, makocha wengi walipita Msimbazi. Alikuja Mfaransa Didier Gomes, akapita Pablo Franco Martin, raia wa Hispania. Baada ya hapo aliyechukua mikoba hiyo ni Zoran Maki. Bila kukawia, Zoran Maki akatimkia zake Misri, pale nchi ya ahadi. Baada ya Zoran akafata raia Brazil Roberto Oliveira do Carmo, maarufu kama Robertinho. Kazi haikuwa rahisi kama unavyofikiria. Kocha Robertinho naye akaondoka. Tambua kuwa muda wote huo mnyama Simba hakuonja ladha ya taji. Hapo ndipo kamati kuu ya Simba ikaamini kwenye CV kubwa. Akaja kocha aliyetajwa kuwa ni kocha wa makombe, si mwingine ni Abdelhak Benchikha. Naye akamshinda, akasingizia familia, akachomoka. Wakati hayo yakijiri, ndipo kikao kikubwa kiliitishwa pale Msimbazi, na kiongozi mkuu baada ya kurejea si mwingine ni Mo Dewji. Wakati huo Simba imekosa mataji toka mwaka 2022 mpaka leo. Mo akarejea mchezoni, akawaza ni nani atamtuma kuvaa silaha za Simba ili Simba iliyogeuza Benjamin Mkapa kuwa tanuru la moto irejee. Mo alitazama Afrika Mashariki na Kati, Afrika ya Magharibi na kwingineko. Jicho la Mo alilitupia Afrika ya Kusini. Yes, huko ndiko alikomuona Musa aliyewavusha wana wa Israeli katika bahari ya Shamu. Na huyu si Musa yule wa kwenye Biblia, la hasha. Huyu ni Fadlu Davids, mkombozi wa ng'ambo. Kabla ya kufika katika ardhi ya Tanzania na kando ya jengo la Msimbazi, wakati huo akiwa Moroko kama kocha msaidizi wa Raja Casablanca, Fadlu aliomba toba na kusema maisha ya kocha ni kama maisha ya mwanadamu, kuna muda yatamea na ipo siku yatanyauka. Yeye ameahidi kuirejesha Simba katika falme zake zile za Patrick Aussems, akiamini wakati wake ni sasa. Tena akiamini hakuna toba baada ya kifo, bali toba ni sasa, kwa sababu baada ya kifo ni hukumu. Ndiyo maana ubaya ubwela uko Msimbazi, lakini hatagusa achia nayo ipo Msimbazi. Oho, natania wanangu, mpira gusa achia ipo Jangwani, lakini hata nyie mwaweza tafakari, gusa achia ipo wapi? Je, ipo Yanga ama Simba? Naam, sauti kuu ilisikika kutoka nyikani ikisema, itengenezeni njia ya Simba, yanyosheni mapito yake, kama alivyofanya Patrick Aussems. Sauti hiyo ilikuwa ni Fadlu Davids, kocha kutoka Afrika ya Kusini. Kocha aliyemudu kucheza eneo la ushambuliaji pale Afrika ya Kusini mwaka 2012 ndiyo mwaka aliyostaafu soka kama mchezaji, na sasa ni kocha. Sauti ya mamlaka Msimbazi ni kama inasikika sasa. Mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Simba, yanyosheni mapito yake. Fadlu Davids. Sauti ya mamlaka ni kocha ambaye amepewa mamlaka yote Msimbazi, kama ambavyo Kristo alivyopewa mamlaka Duniani na mbinguni. Tena viongozi wa Simba na mashabiki wa Msimbazi wamempa mamlaka yote na wameahidi kutomwacha mpaka mwisho wa Simba, sawasawa kabisa na walivyoagizwa wachungaji na manabii katika vitabu vitakatifu vya dini pale Mathayo 28:19 hadi 20 isemayo, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Hapa Fadlu amekopi na kupesti kwa sababu ameahidi timu zitafungwa hata zije na kauli ya nyuki hakumbatiwi, lakini kwake zitakumbatiwa. Fadlu David yupo Simba kuitengeneza njia iliyotiwa najisi na baadhi ya makocha waliopita. Fadlu kazi yake ni moja tu, ligi kuu soka Tanzania bara na kimataifa, nayo ni kuhakikisha timu zote ligi kuu zinabatizwa kwa moto. Hauhitaji nguvu kubwa kumwamini Fadlu, ila mimi nakuambia kama humwamini, amini hata kazi zake. Fadlu anajua baada ya kifo hakuna toba. Naam, hakuna toba. Si maneno yangu, bali ni maneno ya maandiko matakatifu. Fadlu anafanya toba ndani ya ligi kuu Tanzania kabla ya siku mbaya hazijaja. Lakini si unakumbuka hata wewe imeandikwa, mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema mimi sina furaha katika hiyo. Si hivyo tu, bali imeandikwa, kabla jua na nuru na mwezi na nyota havijatiwa giza. Yes, Fadlu anafanya kazi yake wakati wa ujana wake na wala hataki siku mbaya zimkute ndipo aanze toba. Hapana, Msimbazi toba ni sasa. Mamlaka yote anayo yeye Msimbazi. Tena ameyapata kwa ubatizo wa moto na kwa roho ya mashabiki chizi wote wa Msimbazi. Tena kocha yeyote hawezi kufunga gidamu yake, kama ilivyokuwa kwa Yohana wakati akibatiza watu katika ule mto Yordan. Lakini wakati huo kulikuwa na mwamba ambaye huwezi mfananisha na yeyote katika ulimwengu huu, na huyo ndiye aliyebatiza kwa moto na kwa roho, kwa maana yeye alikuwa ndiye mtawala wa ulimwenguni. Na sasa Fadlu ndiye kiumbe aliyesubiriwa kwa muda mrefu Msimbazi. Waambieni makocha wote ligi kuu wakae mbali, maana kila timu itaonja umauti, tena kwa wakati wake, maana Fadlu David hachelewi wala hawai. Wapenda soka wote nchini wanaamini Fadlu David ni kocha mwenye viwango vya juu. Wewe ubishae bisha tu, kwa vile umeshiba ugali wa dona na wali wa mama ntilie, ila wacha kwanza mmeng'enyo ufanye kazi yake tumboni. Ukiisha kwenda one na baada ya kurudi utakubali kuwa Fadlu ndiye kocha bora kwa sasa ligi kuu. Ligi anaongoza, clean sheet ziko kwenye timu yake na bado yupo kimataifa. Je, bado unabisha? Fadlu David anasema hakuna nyuki asiyekumbatiwa wala kupigwa busu, na kila abishaye apange foleni tayari kuonja mauti isiyokuwa kifo cha moja kwa moja. Na kama hataki yamkute, basi mapema aombe toba ili hata akifa apate kuishi, kwani hakuna toba baada ya kifo. Ndiyo, hakuna toba baada ya kifo, bali toba ni sasa. Omba toba kabla mbeba pepeto hajaja kuitenganisha ngano na magugu, kwa maana magugu yatatengwa. Hivyo chunga usiwe magugu, bali uwe ngano safi. Na hiyo si michezo, bali ni injili ya kweli. Fadlu yupo Tanzania kuitenganisha Simba na magugu, na Simba ni ngano safi kwa sasa. Si Tanzania tu, bali Afrika yote wanaijua. Msimuliaji wa makala hii ni mimi Lydia Mtawa na mwandaaji ni Kanda Delia.